Una haja ya kuwa na bibi kama mimi? Ukiachana tu na mimi, unaweza kumiliki mwanamke yoyote yule. Wewe mwenyewe nakuona kama mwenzetu tu. Haya, shoga yangu. Baada ya kufikisha umbea wote na bado nadunda na mume wangu, unajisikiaje? Maana umejitahidi kupambana. Umetuma picha, umetuma video, na bado ukaona haitoshi ukamfuata kuja kumjaza maneno. Sijui ndio ulikuwa unapambania hii nafasi au ulikuwa unapambana ili uweze kupata tunzo? Sasa kwa taarifa yako, kwa umbea wote uliopeleka kwa mume wangu na kuzani kuwa utaniharibia, ndio kwanza umezidi kuchochea penzi baba. Ndio amezidi kunipenda, ndio amezidi kuniamini. Yaani aibu naona mimi nikikuangalia wewe mke mwenza.
Oya. Oya. Wewe mwanamke, naomba tuheshimiane. Sawa? Tena naomba tuheshimiane kabisa. Haya mambo ya kuzoeana zoeana tu unavuka mipaka tunaanza kuvunjiana heshima. Tutakuja kulaumiana hapa. Wewe niambie ulichoniitia. Kama hauna mimi acha nisepe.
Unavunguruma sasa. Yaani utasema kidume kweli vile. Sikia nikwambie wewe fala. Yaani ungekuwa unataka heshima basi ungejiheshimu wewe kwanza. Wewe umeingia kwenye maisha yangu kichwa kichwa, basi acha nikufundishe adabu, mpumbavu mkubwa wewe. Si uko unanichukulia unaniweza sana, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi nimepinda kuliko hata wewe. Yaani tukisema tuweke meza moja mimi na wewe, basi wewe kwangu utoboi. Wewe si unalingia hivyo vindevu vyako ambavyo vinakufanya uonekane una jinsia ya kiume. Kumbe Mwajuma tu wewe.
Oya, we malaya, mimi sipendi dharau, naweza nikaingia huko ndani nikakugonga vile vile.
Nini sasa? Nini? Naomba utoke, nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi. Mwizi!
Shule inayofunza mema.
Hilo. Hilo. Mwajuma. Aibu utaona wewe fala wewe. Unaenda kama unarudi. Njoo, njoo nikupe vidonge vyako mbwa wewe.
Wasindikiza
Yeah. Mwajuma kweli huyu.
Hii ndo dunia bwana.